Ya leo utakabidhi hapa simenti ya ujenzi wa darasa moja katika shule ya msingi Mkuyuni, na utakabidhi vile vile simenti ya ujenzi wa darasa moja katika shule ya sekondari Usinge. Simenti itakayokabidhiwa leo ni jumla ya mifuko 240, ambapo Usinge sekondari watapata mifuko 120 na Mkuyuni shule ya msingi watapata mifuko 20. Na kukabidhi sasa rasmi simenti hii kwa ajili ya mchango umeotolewa na Jumuiya ya Isawima ili uweze kwenda kunufaisha maeneo hayo niliyoyataja.
Sasa kwa jitihada hizi ambazo zimefanyika, sisi tunaipongeza sana Jumuiya ya Isawima kama serikali. Wananchi hao ambao wameweza kulinda hii hifadhi kwa kushirikiana na Jumuiya ya Isawima na serikali, tuendelee kushirikiana wote kwa pamoja, tuhakikishe kwamba hifadhi inalindwa vizuri na kuhakikisha wale wote ambao wana nia mbaya na nia ovu ya kuhakikisha kwamba Isawima haipo, wale wote tunawadhibiti.
Shule ya sekondari Usinge ilikuwa na mapungufu sana ya madarasa, lakini kwa mchango huu tunawashukuru sana. Sasa watoto wetu wanakwenda kusoma, wako waliofaulu kwa mwaka huu wa 2020-2021.
Tuna imani ujenzi wa vyumba hivi vya madarasa vinavyofadhiliwa na Jumuiya ya Hifadhi ya Isawima vikikamilika vitapunguza msongamano madarasani na pia vitafanya watoto wawe na uhudhuriaji mzuri, kwa sababu tuna imani madarasa haya yatajengwa katika ubora kwa usimamizi mzuri.
Katika vipindi vyote ambavyo nimekuwa nikisimamia hii taasisi, changamoto kubwa sana ni masuala ya kisiasa. Wanasiasa wamekuwa sehemu ya chachu kwenda kuwashawishi watu wavamie eneo lile kwa mtaji wa kutafuta kura. Hiyo imekuwa ni changamoto kubwa ambayo inaathiri sana sisi shughuli zetu. Eneo la Isawima ni eneo maarufu sana hapa nchini, ni korido muhimu sana inayounganisha hifadhi za taifa mbili na mapori ya akiba matatu. Hifadhi hizo ni Kigosi National Park ambayo imeanzishwa sasa hivi na Mheshimiwa Rais, na hifadhi nyingine ni Ugala National Park. Mapori ya akiba ni Moyowosi Game Reserve, Luganzo Tungi Game Reserve na Ugala Game Reserve. Yote haya yameizunguka hifadhi ya Isawima. Changamoto ambazo zimekuwa zitukabili ni hizo, hasa ni kusema swala la siasa. Swala la siasa limepelekea hatua kufika hatua ya kushawishi watu, wakati tuko kwenye doria zetu wanatuvamia, wanatushambulia. Lakini lengo kubwa ni kuhakikisha hifadhi hii inafutika. Lakini sisi kama jumuiya tumeendelea kuwa na ushirikiano mkubwa na serikali ya wilaya, halmashauri ya wilaya, vijiji vilivyoanzisha hifadhi hii, na zunguka kwenye vijiji vyote 11, hakuna kijiji hata kimoja kinacholalamikia hifadhi hii kwamba iondoke. Ni mambo ya ajabu ya watu wanaotaka maslahi binafsi ndio wanataka hifadhi hii ivunjike. Lakini sisi pamoja na nafasi nilionayo mimi ni mwananchi ninayetoka kwenye vijiji hivyo, hakuna mwananchi hata mmoja anayelalamikia swala hili. Wanaolalamika wote ni watu wanaotoka nje ya mkoa wa Tabora, wamekuja kuchuma na wanataka kuharibu. Ikishafika baki kuwa jangwa hapa, hatutawaona, wataenda sehemu zingine za nchi. Kwa hiyo mimi niombe, nitoe wito kwa wadau mbalimbali, mashirika ya kimataifa ikiwemo serikali tukufu ya Jamhuri ya Muungano imekuwa ikichukua hatua katika mambo mbalimbali ya hovyo. Swala la Isawima nalo walipe kipaumbele. Paka saizi nikikupeleka kule, ndugu mwandishi, utalia machozi. Hifadhi imevamiwa, miti inafyekwa, eneo limelimwa, kitu ambacho kinaendelea sasa kuzoofisha malengo makubwa ya wale wananchi. Wananchi walioanzisha hifadhi wanafika zaidi ya watu 200,000. Wanakuja kuhudumiwa na watu ambao hata 2,000 hawafiki. Hii ni dhambi kubwa kubwa kweli kweli. Na tunawalani wale viongozi ambao wako kwenye ngazi za serikali ambao wako nyuma ya hili. Kwa kweli sisi tunaomba Mungu awapunguzie maisha yao sana, kwa sababu wanachokifanya ni dhambi moja kubwa sana. Lakini vile vile niseme kwamba kumekuwa na juhudi za taasisi zingine za uhifadhi kutaka kuichukua Isawima itoke mikononi mwa vijiji. Hiyo nayo naona kwangu mimi ni dhambi, kwa sababu kazi ya vijiji ilikuwa ni kutoa ardhi. Kazi nyingine iliyofanya ni kuunda jumuiya. Ukizisoma sheria na kanuni zinataja vyombo vya serikali Imetajwa kwa mfano maeneo yetu haya kuna National Park, kuna Tawa na maeneo ambayo ipo Ngorongoro Conservation. Wana wajibu wa kusaidia hizi jumuiya moja kwa moja, lakini kitendo cha kusema uchukue hifadhi ikasimamiwa na mamlaka zingine, mimi naona kwangu hiyo ni dhambi kubwa. Nafikiri kwa siku ya leo nilitaka niyaseme hayo, na hii juhudi zinazoendelea kufanywa na jumuiya hizi ni beacon kwa ajili ya kuimarisha mipaka ili wananchi wajue mipaka ya hifadhi, wasivamie kwa makusudi kwa kisingizio kwamba hatuoni mipaka. Na pembeni yangu hapa, hili ni jengo ambayo ni ofisi ya jumuiya ya Isawima ambayo imejengwa kuhakikisha taasisi hii inakuwa na kituo chake ambapo mtu yeyote akitaka kutafuta anafika moja kwa moja kwenye ofisi. Kwa hiyo kwa upande wa jumuiya ya Isawima tumejiimarisha katika nyanja mbalimbali. Kwenye swala la ukusanyaji wa mapato tuna zaidi ya mizinga 250 sasa hivi yote ina nyuki, na mwezi Desemba itaweza kupakuliwa. Tunategemea kukusanya shilingi milioni 25 ambazo zinatosha kuendesha doria na kuendesha vikao vyetu vya kisheria kwenye jumuiya yetu. Kwa hiyo sisi kama taasisi tuko vizuri na wananchi waliotoa hii ardhi hawana shida na wala hawalalamiki Isawima hata siku moja. Kwa kweli hali halisi ni hiyo, lakini changamoto kubwa ni siasa. Tunaomba Mheshimiwa Rais amefanya maamuzi magumu katika sekta mbalimbali, na Isawima ningeomba aiangalie kwa jicho la tatu. Jumuiya hizi zimekuwa na faida. Mfano, kuna wenzetu wa Fort Ikoma ambao wako kule Serengeti wamekuwa wakikusanya hadi bilioni 7 kwa mwaka. Mimi bahati nzuri nimefika kwenye eneo lile. Ukichukua eneo lile ukaja kulinganisha na Isawima, Isawima ni bora sana ambayo inaweza ikazalisha mapato zaidi ya hapo. Na ukizingatia Isawima ndio korido kubwa ya wanyamapori, naweza nikasema katika habu ya uhifadhi kwa kanda ya magharibi, muhimili mkubwa ni eneo la Isawima. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie. Na siku zote serikali ya awamu ya 5 imekuwa ikidili kusaidia vikundi mbalimbali kuhakikisha wananchi nao wanakuwa na sauti kwenye rasilimali za nchi yao. Kwa hiyo hii na sisi ni sehemu yetu ambayo Mwenyezi Mungu alitujalia katika eneo letu hili. Kwa hiyo kusiwe na wivu wala husuda ya kuona kwa nini hawa wawe na mali kama hii. Ni haki yetu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo ametuweka kwenye eneo hili lenye rasilimali kama hizi. Ukienda Shinyanga wana almasi, ukienda Geita wana dhahabu, na sisi almasi yetu na dhahabu yetu ni hii rasilimali ya wanyamapori na misitu ambayo kwingine haiwezi kupatikana. Sehemu kubwa imebaki hapa karibu. Hivi karibuni tumekamata zaidi ya magogo 800 kwenye msitu wa Isawima. Wavunaji wanatoka mikoa mbalimbali, sio wakazi wa hapa karibu. Kwa hiyo unaweza ukaona mgongano ambao tunaupata sisi ni kutokana na rasilimali tulizo nazo. Kwa hiyo mimi naomba sana serikali iliangalie eneo hili kwa umuhimu wake. Moja ya mkakati wake mkubwa ilikuwa ni kuimarisha mipaka ili kila mtu ajue kwamba hifadhi inaanzia hapa na inaishia hapa. Naweza nikasema zaidi ya robo tatu ya hifadhi ya Isawima kwa sasa ina beacon. Ila kumekuwa na hujuma za wavamizi wale kuvunja hii miundombinu kwa lengo la kupotosha kwamba mipaka hakuna. Nadhani hasa upande wa eneo la Mkuyuni sehemu kubwa ya beacon zilizokuwa zimewekwa zimevunjwa. Lakini eneo la magharibi lote lilishawekewa na eneo la kusini lote lilishawekewa. Katika hizi kilomita 314.87 za hifadhi, eneo ambalo halijawekewa ni kama kilomita za mraba 50 peke yake. Kwa hiyo sehemu kubwa tumejiimarisha, na juhudi ambazo zinafanyika kukamilisha kwenye eneo hili ni hizi beacon ambazo zinaenda kuwekwa hivi karibuni kwenye